Mtazamaji wa kipindi cha maonyesho ya TCU na PPR, tunakukaribisha tena katika mfululizo mwingine wa vipindi hivi ambavyo maonyesho haya yanafanyika katika viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam. Na utakuwa na mimi mtangazaji wako Jane Chazi, lakini niko na mwenzangu.
Mimi najiita sasa ni mtangazaji mshauri, Wakili Pascal Mayalla. Mtangazaji kiongozi ni Jane Charles, atawatembeza katika mabanda mbalimbali. Alafu mimi kama mtangazaji mshauri, kazi yangu ni kuwapa ushauri nyinyi wazazi ambao watoto wenu wanakuja uwanja wa Mnazi Mmoja, na nyinyi wanafunzi ambao mnatafuta vyuo, kwa nini lazima mje viwanja vya Mnazi Mmoja? Karibuni sana.
Asante sana wakili mtangazaji Pascal Mayalla. Na moja kwa moja mtazamaji wa vipindi vya maonyesho ya TCU na PPR, moja kwa moja tukupeleke katika banda la wadhamini wetu, banda ambalo ni la Global Education Link. Karibuni sana.
Kwa mara ya kwanza katika maonyesho ya TCU kwa mwaka huu, British Council nao wameingia, lakini wako na partnership na Global Education Link kwa ajili ya Watanzania kwenda kusoma vyuo vya Uingereza. Tuna mkurugenzi tena wa Global Education Link, Bwana Abdulmalik Molel, atatueleza kidogo huu ushirikiano wa Global Education Link, British Council na SIUK ni nini hasa.
Naitwa Abdulmalik Molel ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Global Education Link. SIUK ni moja ya brand ambayo imo ndani ya Global Education Link. Ni kampuni inayojitegemea na lengo lake tumepewa ithibati ama tumepewa registration ya kusimamia ama kurepresent vyuo vikuu vya Uingereza ndani ya brand yao ambao ni Study in UK. Kwa hiyo kama unavyofahamu ama unavyoona, Study in UK, ile SIUK maana yake ni Study in UK na ni official UK University Representative. Tunawakilisha vyuo vikuu 154 nchini Uingereza. La kwanza, mwanafunzi yoyote anayetaka kusoma either foundation ama diploma ama degree ama master ama PhD katika vyuo vikuu, vyuo vyote vya nchini Uingereza, vyuo vikuu 154, unapofika Global Education Link katika ofisi za Study in UK, maana yake umepata chuo chochote katika 154 vya Uingereza. Hiyo ni moja ya faida. Faida ya pili, tunapotuma application, mfano kuliko nitoe application ya chuo kimoja kimoja, kwa kutumia Study in UK unatumia application moja unaispread katika university unazozihitaji, either 10 ama 20 kwenye system ya Study in UK. Na university hizi ambazo zinakuwa zina interest na mwanafunzi huyo, automatic zitampick huyo mwanafunzi na kumpa admission ndani ya Study in UK program. Na kuwa na faida kwamba ni official UK University representative, admission zinatoka kati ya masaa 24 mpaka masaa 72. Hizi ni admission zinatoka kwa maana ya undergraduate program. Lakini kwenye upande wa master pamoja na PhD, master admission tunazipata ndani ya siku 3 mpaka 5 kwa yeyote anayetaka kusoma kozi yote ya master, na PhD badala ya wao kuchukua miezi 2, miezi 3 kufanya vetting na kutoa maamuzi, inaweza ikashuka mpaka ndani ya wiki 2 kutoa maamuzi. Katika sasa, hiyo ni moja ya faida ya sisi kuwa UK official UK University representative. Lakini jambo la nne ambalo pia ni faida kwa Watanzania, kuna requirement, kuna taratibu za kuingia Uingereza. Na moja ya taratibu ya kuingia Uingereza huwa ni ile mitihani yao, mtihani wa IELTS ikiwa ni miongoni mwa vigezo kwenye baadhi ya university. Sasa faida mojawapo ya Global Education Link kuendelea kumiliki brand ya SIUK ama sisi kama wawakilishi wa Study in UK katika nchi hii, moja ya advantage ni kuweza kuomba exemption ya mtihani huo. Kuna mitihani ambayo ni lazima katika university nyingi, lakini in one way or another, ikiwa kama Study in UK Tanzania tukamwambia university kwamba tunakuomba uexempt huu mtihani kwa kujenga hoja kwamba mwanafunzi huyu ameweza kusomea Tanzania na amesoma kwa Kiingereza, maana yake pia ni privilege, most of the university wanaweza waka exempt. Lakini faida ya tano ni British Council.
British Council wanasimamia na ndio wenye mamlaka ya kusimamia hii mitihani, ikiwepo hii ya English Proficiency Test, ukiwepo huu mtihani wa IELTS. Sasa advantage kwa upande wa Global ni moja. Sisi na British Council sasa tunafanya sasa pia kazi pamoja. Kumbuka na wao moja ya jukumu lao kubwa ni elimu ya Uingereza, ni kumbrandi Uingereza. Though mitihani yao imesambaa, mwanafunzi kwenye university kwa mfano za Canada, university za UK, university za US, kuna university za Australia zinahitaji pia mtihani wa IELTS. Sasa mtihani wa IELTS, wewe Mtanzania uko mbali, wakati mwingine unahitaji kupata information za kutosha juu ya mtihani huo. Sasa kwa sababu hakuna training za moja kwa moja ndani ya ubalozi, na kipindi hiki ambacho kilichokuwa kina COVID walifunga hiyo huduma, lakini Mtanzania anataka kujua mtihani huo ni upi, mtihani unafanywa vipi, maswali kwa ujumla ni yapi. Wanafunzi wengi wanaogopa kwenda Uingereza kwa kuogopa mtihani, lakini kwa kutumia Study in UK na mahusiano kati ya Study in UK kama wawakilishi wa vyuo vikuu vya Uingereza vyote, tumejaribu kukaa na British Council kwa sababu lengo ni lile lile, kwamba British Council, hivi mitihani kweli ni migumu kiasi hicho? Na kikubwa kilichokuja kubainika ni knowledge gap. Wanafunzi hawana taarifa sahihi za maandalizi katika mtihani wenyewe. Sasa ikiwa kama huna taarifa sahihi, ndio maana wanafunzi wana opt kama kuuogopa mtihani. Lakini kwa kupitia sasa Study in UK, kwa kupitia ushirikiano uliopo kati ya Global Education Link, Study in UK na British Council, maana yake wewe mwanafunzi Mtanzania usihofie tena unaufeli mtihani na unauogopa mtihani ambao huufahamu. Unatakiwa uwe trained, unatakiwa ujengewe hoja, uambiwe huu mtihani ni nini. Huu mtihani ni English Proficiency Test, ni wanataka tu kujua Kiingereza chako. Je, ukifundishwa kule Uingereza na yule mwalimu aliyoko Uingereza kwa kozi yako utakaoisoma kwa Kiingereza, je, Kiingereza unakifahamu? Sasa wanataka kutest. Kwa wanataka kutest kwenye skill ya wewe unasikilizaje, on listening skill, ama wanataka kutest kwenye upande wa talking ama reading ama writing, kwa sababu kama mnavyofahamu, wao wakiwa wako katika nchi yao hawakuoni wewe physically, na kama hawakuoni physically, sisi tulioko huku Afrika kuna wengine wanasoma kwa Kifaransa, kuna wengine wanasoma kwa lugha zao. Sasa wana uhakika gani wakikuchukua mwanafunzi utafit in kwenye ile program? Kwa hiyo ili kukuepushia kwenda kuanza kusoma na kurudia na kurudia na ukapata hasara, simple logic, tunakuandalia mtihani ambao utakutesti. Lakini nje tu ya hapo kuna scholarship ambazo zipo za Commonwealth, inawezekana wanafunzi wanashindwa kuziapply just kwa sababu maarifa na uelewa wa scholarship hizo za Commonwealth scholarship kwa kutumia British Council hauzielewi tu, lakini pata maarifa. Jamani, British Council they are open, wana a lot of program, na Watanzania katika nchi rahisi kuingia katika dunia hii niwahakikishie ni Uingereza. Kwa hiyo mimi niwakaribishe sana kwa kutumia brand ya Study in UK. Kwa hiyo zile hofu za mitihani naombeni tuziondoe tena. Kinachotakiwa na tulichokuwa tumekwama ni information we were not aware. Karibuni sana.
Mpenzi mtazamaji, na kwa sasa tupo katika banda la Global Education Link na moja kwa moja tupo katika banda la MM University. Tunaye mtu ambaye anahusika na banda hili, atakwenda kutuelezea, atataja jina lake, lakini pia atatuelezea hasa kuhusiana na MM.
Thank you, and thanks for giving me this chance to talk about MMU. But what do I talk about MMU? This is Rashmi from MMU, but I don't know what to talk about MMU. MMU is a NAAC A++ graded university from Government of India. Like you have TCU grading in Tanzanian universities, we have NAAC. And the thing is, let Tanzania talk about MMU, because you will find MMU alumni each and everywhere in Tanzania. You go to any hospital, you will find MMU students there contributing to the development of Tanzania. You go to any office, any industry, you will find MMU alumni. So I believe Tanzania should be talking about MMU because MMU is contributing actively in the development of Tanzania. And we are happy to have Tanzanian students with us. Thank you.
Asante sana. My name is Asim. I'm the International Admissions in charge for Chandigarh University. Although Chandigarh University is not new for the Tanzanian students, we have more than 200 Tanzanian students already studying there. Accredited as NAAC A+, Chandigarh University has more than 25,000 students in one single campus. With more than 2,500 international students from 50 plus countries, it's a globalized university. Having tie-ups with more than 300 universities, the degrees of Chandigarh University are acceptable everywhere in the world. When it comes to research, PhD, it's a #1 university with 7,000 patents filed last year. Having 30 plus industry-sponsored labs, I would say we have all the new age technology programs, starting with aerospace engineering, cloud computing, big data analytics, information securities. So it's a very young 12 years old university, but world-class infrastructure. And ranking-wise, NAAC A+, and in the NI, according to the NIRF rankings, we are in top 30 universities with the top 3 private universities in India. Not only in India, according to the QS rankings, we are in top 1.7% universities in all over Asia. So, karibuni to Global Education Link Pavilion. I'm here for the admissions, on-spot admissions. So I invite you all to come here. I'm here for next 3 days, another in the Karibuni Tanzania, Karibuni Global Education Link. Asante sana.
Wapenzi watazamaji, nimerudi kwenye banda hili la British Council na kuna dada atanitambulisha jina lake, alafu atatuambia for the first time British Council wameshiriki kwenye maonyesho haya ya vyuo vikuu TCU, wametuletea nini?
Nashukuru, naitwa Tamara Bwire. Mimi ni afisa wa Resourcing na Deployment kwa East and West Cluster at the British Council. Niko hapa leo kuwakilisha ofisi katika department ya exams, sana sana tukisaidia Watanzania kufahamu juu ya mtihani unaojulikana kama International English Language Testing System, yani IELTS. Ni mtihani ambao ni moja kati ya requirement zinazohitajika kwa watu wote wanaohitaji kwenda kusoma ama kuishi nje ya nchi, kwa maana ya kwamba wanaoangalia kwenda kusoma ama kuishi kwa kufanya kazi na kadhalika katika nchi za Uingereza, Canada, Marekani na kadhalika. Huu mtihani ni mtihani ambao unatolewa rasmi na unafanywa rasmi katika ofisi za British Council, na niseme tu ni Watanzania wengi wanakuwa wafahamu au wanakuwa sometimes wanapata mkanganyiko kidogo juu ya wapi mtihani huu unafanyika. Mtihani unafanywa na British Council katika ofisi zetu za Samora, mtaa wa Samora na Ohio ambazo ziko Posta jijini Dar es Salaam, na ni mtihani ambao mtu anaweza akaufanya kwa kalamu na karatasi au anaweza akaufanya kwa kompyuta. Majibu ya kalamu na karatasi yanatoka ndani ya siku 13 tu, na majibu ya computer base yanatoka ndani ya siku 5 hadi siku 7. Kwa nini ni tupo hapa? Tupo hapa kwa ajili ya kujulisha umma umuhimu wa kufahamu requirement hii na kuanza usajili mapema ili kuepuka deadlines wakati ambapo cheti hichi cha IELTS kinakuwa kinahitajika na maafisa au mawakala au vyuo ambavyo vinasajili wanafunzi hawa wa Tanzania huko nje. Kwa hiyo ni muhimu kwa watu kufanya hii mitihani ambayo sisi kila mwezi tunaifanya mara 3 hadi mara 5 ndani ya mwezi mmoja. Na kwa taarifa zaidi unaweza ukatembelea tovuti yetu ama website yetu inayoenda kwa jina la www.britishcouncil.or.tz. Nisisitize tu, mtihani huu, dhamana ya kufanya mtihani huu iko chini ya British Council hapa Tanzania na si vinginevyo.
Basi jamani, wanafunzi wa Kitanzania wale ambao mtapenda kwenda kusoma Uingereza, lazima muwe na matokeo ya mtihani huu. Lakini kuhusiana na Uingereza jamani, kuna scholarships. Uingereza ni moja ya nchi zenye vyuo vikuu vizuri sana na wanatoa scholarship. Mfano scholarship yao inaitwa Chevening, unalipiwa kila kitu, kila kitu.
Mpaka hela za matumizi, mpaka nauli, na kama umeoa mpaka hela ya mke wako anakusindikiza, unakwenda kusoma na mke na mtoto, wote mko Uingereza, full paid, full scholarship, inaitwa Chevening. Sasa Watanzania tuna tatizo, hatuombi. Watanzania walio wengi hawaombi hizo scholarship za Chevening. Kuna scholarship za Commonwealth na kuna scholarship mbalimbali ambazo Watanzania hawaombi. Ukiangalia matokeo ya Chevening ya mwaka jana, Watanzania walioomba hawakufika 100. Alafu wa Nigeria wako 20,000, wa Kenya wako 10,000 na. Kwa nini Watanzania hatuombi? Hebu sikiliza ushuhuda kutoka kwa Chevening scholar mwingine Mtanzania ambaye aliomba na akaenda kusoma Uingereza.
Naitwa Stella Vuzo, afisa habari Umoja wa Mataifa. Na ningependa tu nizungumzie leo kuhusiana na Chevening Scholarship. Mimi ni mnufaika wa scholarship hiyo ambayo ilifanyika mwaka 2001 hadi 2002. Nilitokea Mwanza, nilikuwa nafanya kwenye kazi kwenye shirika la kutetea haki za watoto lililojulikana kama Kuleana. Nilikuwa na mradi wa Sauti za Watoto, Voices of Children Facilitator, ambapo nilikuwa nawakusanya au nawasikiliza watoto ambao walitoka kwenye jamii na wakaingia mitaani, na watoto pia ambao walikuwa wanatishiwa kwa njia mbalimbali. Nikawa nawasikiliza na kudocument stories zao na vile vile kutoa ushauri kwa vijana hao kama mtu, kama dada ambavyo anaweza kuzungumza na watoto. Nilifanya kazi hii kwa miaka 3 na pia nilikuwa naandika makala na nilikuwa naandika taarifa mbalimbali pamoja na kuwa na kipindi kwenye redio ya Radio Free Africa kila Jumamosi, ambapo tulikuwa na kipindi cha Sauti ya Watoto. Kupitia hicho kipindi tulikuwa tunawaruhusu watoto waweze kupiga simu na kuzungumzia masuala mbalimbali. Niliona fursa hii ya Chevening Scholarship. Mimi kwa kipindi kile nilikuwa nimemaliza chuo cha Nyegezi, uandishi wa habari, na nilikuwa nafanya kazi na nikaona kwamba ni vizuri nikajiendeleza. Na pia nilipata ushauri kutoka kwa dada yangu ambaye kipindi kile alikuwa University of Dar es Salaam. Akanishauri, kwa nini Stella usijiendeleze, upate elimu ya juu zaidi? Sasa hivi kuna fursa zinatangazwa na ni vizuri ukazichangamkia. Nikajishauri, nikaona kwamba kweli huenda nikijiongezea fursa hiyo ya kwenda kusoma nitafungua milango mingine na labda nitawafikia hata watu wengine wengi zaidi Tanzania nzima. Kwa hiyo nilijaza fomu ile na nikatuma maombi yangu bila kuwa na mategemeo makubwa sana kwamba nitapata fursa, kwa sababu kumbuka nilikuwa ninafanya kazi Mwanza na nilikuwa najua kipindi kile fursa zote zipo jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo nilikuwa sijiweki sana mbele kwamba nitapata fursa ya kuwa miongoni mwa watu ambao watachaguliwa. Lakini siku moja nikawa nimeenda ofisini, nikaona kila mtu ananishangaa, ananichangamkia, ananifurahia, akiwemo bosi wangu kipindi kile, akanipa hongera. Mimi nilifanya kazi pia na ndugu Rakesh Rajani ambaye pia alianzisha Kuleana na Twaweza na Haki Elimu. Kwa hiyo akawa amefurahi sana kuona kwamba nimepata fursa kama hiyo, pamoja na wafanyakazi wengine wakashangaa nilifanya fanyaje mpaka kupata hiyo fursa. Lakini kabla ya hapo, of course, nilikuwa nimeitwa kwenye usaili, na usaili wangu nakumbuka ulichukua dakika 6. Niliulizwa maswali machache. Nimefanya nini? Nitafanya nini nikirudi baada ya kupokea scholarship ile? Na mtizamo wangu mimi siku zote ni kwamba ninapenda sana kufanya kazi na vijana, kufanya kazi na watoto, kufanya kazi na kina mama. Nimekuwa mhamasishaji mkubwa, na leo hii nina vielelezo, nina watu ambao wamesimama, wengine wako bungeni, wengine wako kwenye taasisi mbalimbali, wengine wako kwenye ofisi mbalimbali, wamekuwa na mafanikio makubwa. Lakini nikiangalia pia ni Mungu pia amenitumia na amenikutanisha na fursa kama hii. Niwashukuru sana Chevening Scholarship kwa sababu walinipa fursa ya kwenda Uingereza. Nilikuwa sijawahi kwenda Uingereza. Nikapata fursa hiyo, nikalipiwa kila kitu. Kwa hiyo sikugharimika na wala mama yangu hakuweza kutoa hata senti 5. Alishangaa, ni fursa gani hii? Hawakupotezi, wanakupeleka wapi? Lakini nilimuelewesha, Na nikawa niko jasiri. Mimi siku zote huwa napenda kufanya mambo ambayo ni ya tofauti. Kwa hiyo nikajiamini kwamba ninachoenda kukifanya kitaniletea tija na kitailetea pia nchi yangu tija. Mimi naipenda sana Tanzania na nikaona kwamba nikienda nikirudi wanawake wengi sana watanufaika na kitu ambacho kimenifanya nipate fursa hiyo. Kwa hiyo nikaenda nikafika Uingereza na nikafika kwenye chuo cha Westminster ambacho kiko Harrow at the Hill. Nikapokelewa, nikaelekezwa utaratibu wa kupata nyumba. Nilikuwa nafikiri nitaenda kwenye bweni kama ilivyokuwa ada kwenye vyuo vingi, lakini kule nikafika nikaambiwa kwamba inabidi hapa utafute chumba cha kupanga. Nikashangaa, mimi ni mgeni katika nchi ngeni, nitajuaje kuhusu vyumba vya kupanga? Lakini kule nikagundua kwamba kila kitu kiko wazi sana. Mtu akihitaji kupangisha kuna utaratibu, kila kitu kinakuwa kiko wazi, na chuo pia kinakusaidia, kinakurahisishia. Kwa kweli ule ulikuwa ni ubatizo wa moto, kwa sababu vitu vingi sana nilikuwa sijawahi kuona. Niliona treni inayoenda kwa kasi zaidi, zingine zilikuwa zinaendeshwa bila hata dereva. Nikawa nasema hatutadondoka kweli, lakini nikajifunza vitu vingi sana. Nikawa pia mtalii, nikawa najifunza vitu vingi. Masuala ya malkia wa Uingereza nilikuwa namsoma kwenye vitabu, lakini nikawa najitahidi pia kufuatilia culture au utamaduni wa watu wa kule. Kikubwa zaidi nilienda kusoma, na nilisoma hasa. Nilisoma kwa kipindi cha mwaka mzima ndani ya darasa ambapo nilikuwa ni Mwafrika pekee kipindi kile. Wengi walikuwa wametoka sehemu mbalimbali za dunia. Na ndicho ambacho nilichokifurahia sana kwenye scholarship hii, kwamba ilinifungua macho, ilinibadili jinsi ninavyofikiria. Nilikutana na watu kutoka pembe zote za dunia. Na mpaka leo hii nina marafiki wako pembe zote za dunia. Nikisema leo hii naenda Korea nina marafiki, nikisema naenda China na marafiki, Marekani, Afrika, nchi nyingi sana nina marafiki. Na hii ilitokana na kwamba nilikutana na hawa watu katika harakati zangu za kusoma. Nilikuwa natumia sana library, nilikuwa nafurahia sana kwenda kusoma. Kwa kweli kule kuna vitabu vingi, na nilishangaa sana kuona kwamba vitabu vyao vingi vilikuwa viko very current. Yaani unapata kitabu kimechapishwa, kwa mfano kama ingekuwa ni mwaka huu wa 2021, unapata kitabu kimechapishwa mwaka huu wa 2021. Kwa hiyo nilifurahia sana kuona kwamba ninaishi kwenye dunia ambayo ni ya sasa, na nikajifunza vitu vingi sana. Lakini pia sikuacha ndoto yangu nyumba, nikawa naendelea kufanya jitihada za kutafuta taarifa mbalimbali. Na kipindi ambacho tunakaribia kumaliza masomo ambayo yalikuwa ni ya kipindi cha mwaka mmoja, tukaambiwa tutafute field. Nami nikajiuliza nitapataje field kwenye nchi ambayo ni ngeni? Lakini bahati nzuri kuna kitu kinaitwa networking kwa Kiingereza, yani tuseme mahusiano. Wakati nafanya kazi zangu Mwanza pale, alikuja dada mmoja anaitwa Vicky Ntetema. Alipokuja pale tulizunguka naye kwenye vijiji, tukagundua kuna tatizo la mauaji ya watu wenye ualbino. Kwa hiyo nakumbuka mara ya kwanza kabisa tulizunguka naye kwenye baadhi ya maeneo tukafanya stories mbalimbali, na akarudi akawa anafanya kazi BBC London. Nikaamua kumtafuta, na aliposikia nipo jijini London kwa kazi ambayo aliona nimeshafanya, akaomba niombe niweze kufanya part time kwenye shirika la utangazaji la BBC jijini London. Kwa kweli siku sita niliapply nikakosa. Niliapply nikaitwa, na nilipoitwa nilikutana na ndugu Tido Mhando, alikuwa ndo mkuu wa idhaa ya Kiswahili, ndugu Ali Saleh na baadhi ya watangazaji wengine wabobezi walikuwepo pale, na nilikuwa najiuliza, hehe, nimeingia jikoni sasa hapa nafanyaje? Nakumbuka nilipoingia tu nikaambiwa, bwana, asubuhi utaingia kwenye kipindi na ndugu Jumbe, Omar Jumbe. Nikaingia naye kwenye kipindi asubuhi, akawa ananiambia nizungumze, nikawa naona dunia nzima inanisikiliza. Lakini kusema ule ukweli, nilijifunza mambo mengi sana BBC idhaa ya Kiswahili, na vile vile nikajiunga pia na nikawa na producer for Network Africa, na nikawa nafanya kazi pia na idhaa ya Kiingereza, nafanya productions ndogo ndogo kama features na vitu kama hivyo. Na muda wangu ulipoisha, kwa sababu kumbuka nilipopata hii Chevening, ofisi yangu iliniambia ukiondoka umeondoka, ukirudi hamna Kazi yako. Kazi yako itaachiwa kwa Mtanzania mwingine aweze kuendelea nayo. Na mimi nilichukua ile risk. Na baada ya kuchukua ile risk, kwa ile risk niliona kwamba inanilipa hivi hivi nikiangalia, kwa sababu BBC wakanichukua, wakanipa fursa, wakanifundisha jinsi ya kufanya kazi kwa uweledi mkubwa zaidi. Na kumbuka kwenye idhaa ya Kiswahili kulikuwa na mtu anaitwa Robert White, akaniambia toka nje, nenda kafate taarifa. Nikawa nazunguka jiji la London, mimi nikawa nasema mimi ni nani? Nimetoka Mwanza lakini leo hii niko jiji la London nafanya interviews on the streets na nini. Na nikawa narudi na vipindi vyangu vinarusha, nikawa nasikia fahari kubwa sana. Robin kwa kweli aliniamini, na pia idhaa ya Kiswahili waliniamini, idhaa ya Kiswahili waliniamini na idhaa ya Kiingereza waliniamini, wakanipa vifaa vya kutendea kazi. Kwa hiyo niliporudi mimi kutoka Uingereza, nikarudi hapa kama ripota wa BBC. Na nikawa nafanya kazi sasa kwa Tanzania kipindi kile na Bipremi Kibanga, Abdalla Majura, Ngayoma ambaye ametangulia mbele za haki. Lakini nilipata fursa kubwa sana. Kwa muda mchache nilifanya kazi Dar es Salaam, lakini baadaye nikapewa fursa kubwa zaidi ya kwenda jijini Arusha. Arusha nilikuwa ndio ripota wa BBC wa Kiswahili, lakini nikakutana na reporters wengine wa BBC wa lugha za Kirundi na tuseme Kinyarwanda ambao walikuwa wanafuatilia kesi za mahakama ya Rwanda. Na mimi nikaanza kufuatilia ile kesi za mahakama zile. Kwa kweli zilinigusa sana kuona yale yaliyotokea, mauaji yaliyotokea ya halaiki kule Rwanda. Lakini nilipata pia fursa ya kuanza kusafiri. Nikasafiri nikaenda Rwanda, nikakaa kule, nikaona kidogo mambo yanavyoendelea kule, nikaripoti stories nyingi sana kutoka Rwanda. Na vile vile wakati niko BBC nikapata tena fursa zingine nyingi. Nikaitwa na shirika linaitwa Hirondelle. Kwa hiyo mimi nikiangalia vitu vyote vilikuja kwa sababu ya Chevening. Nilikuwa nikiapply tu kazi, naitwa kwenye kazi. Naitwa kwenye kazi, naambia bwana tunakuamini unaweza ukafanya hivi. Na kweli sio kwamba ni utani, ni kwamba naweza nikafanya ile kazi kwa sababu nilinolewa. Nilipokuwa kwenye Chevening Scholarship kulikuwa na fursa nyingi. Ukiacha ile scholarship yenyewe na kozi iliyokuja ya Masters of Arts in International Journalism, mimi ni mbobezi wa masuala ya uandishi wa habari wa kimataifa. Nilipata pia kozi zingine zilikuwa zinatolewa bure tu za video editing, kupiga picha, sijui kufanya nini, ambazo zinaendana na uandishi, tafsiri na vitu kama hivyo. Nilitumia fursa nikajifunza, sikuacha kitu chochote, maana nilijua nikirudi Tanzania hivi vitu ni adimu. Nilikuja nikavifanyia kazi, sio kwa ajili yangu mimi mwenyewe tu, lakini nilielimisha watu, nimeelimisha umma sana kuhusiana na masuala ya mauaji, kwa mfano ya binadamu. Hata kwenye kazi yangu ya sasa hivi ya UN tumezungumza sana kuhusiana na mauaji ya ualbino. Kama unakumbuka kipindi cha nyuma ilikuwa ni tatizo kubwa sana, lakini ni jambo nilikuwa naenda kwenye vyombo vya habari mara kwa mara tunazungumzia, na ilisaidia pia kutatua hili tatizo, sio kwa mkono mmoja, lakini nadhani kwa jitihada nilizozifanya pamoja na kushiriki kutengeneza filamu mbalimbali za Umoja wa Mataifa, tumeweza kuleta mabadiliko chanya yanayohitajika. Nisisahau ya kwamba pia kutokana na hii fursa ilinifungulia milango mingi. Mimi hapa ni UN Peacekeeper, nimefanya kazi kwenye maeneo mbalimbali, nimekuwa jasiri, lakini nikifikiria ujasiri wangu nilianzishiwa na nini? Na Chevening Scholarship walinijenga. Yaani kwamba mimi nilienda nikafanya kazi Eritrea na Ethiopia kwenye mazingira magumu ambapo hakukuwa na utaratibu wowote ule wa waandishi kufanya kazi. Lakini nilifika pale, of course nashukuru sana pia nchi yangu, namshukuru sana Mwalimu Nyerere. Nilipofika pale wakawa wanafurahia kwa sababu ya utaratibu wa Nyerere na vitu kama hivyo, lakini naamini kwamba elimu niliyoipata ndio ilinisaidia kufanya kazi zangu. Nilifanya pia kazi Darfur, Sudani nimefanya kazi mimi na nilikuwa kati ya waandishi wachache wa kwanza kufika pale. Nimeandaa vipindi vinavyosaidia kina mama kurejesha hali ya amani katika jamii. Watu wakawa na imani, nikawajengea uwezo wa vijana kule, wameweza kuanza kuandaa vipindi. Kuna vipindi kule Radio Jubraka na vitu kama hivyo vinaendelea kwa sababu ya uwezo mkubwa, na ninashukuru sana kwamba pia ile inaonyesha taswira kubwa ya Tanzania wana uwezo gani. Tumeweza kuwajengea uwezo nchi nyingine waweze kuwa na amani kwa kupitia kwenye vipindi vinavyoandaliwa. Namshukuru Mungu pia niliweza kurudi, niko kwenye kituo cha habari cha Umoja wa Mataifa jijini Dar es Salaam. Hapa tunajishughulisha sana na masuala ya uhamasishaji, kuelimisha vijana, Na katika hilo tumejenga uwezo mkubwa wa vijana mbalimbali. Wapo vijana ambao sasa hivi ni wakuu wa wilaya, wengine ni wabunge, wengine ni viongozi mbalimbali, wengine ni madaktari, wengine ni walimu, wengine ni wachoraji. Kila mtu ameamua kuhamasika na anajitambua kwamba ni ana nafasi gani katika kuleta maendeleo ya nchi yake, lakini maendeleo pia ya Umoja wa Mataifa. Kwa kweli najivunia kama afisa habari wa Umoja wa Mataifa kuwa nimepata fursa hii, na pia wazazi wangu pia wanashukuru sana kwa jambo hilo.
Kuna watu wakisikia ni maonyesho ya vyuo vikuu, basi wanafikiria hapa Mnazi Mmoja ni vyuo vikuu peke yake, hamna kitu kingine chochote. Kuna mambo mengine zaidi ya vyuo vikuu. Kwa mfano, unaweza ukaona pale kuna kahawa za aina mbalimbali, kuna watu wanauza vitu vidogo vidogo. Hali kadhalika unaweza ukaona hawa wamama wenye dawa mbalimbali, madawa ya asili. Unaweza ukaona bidhaa kama asali za aina mbalimbali. Lakini kitu kizuri zaidi, kuna dada hapa atanitambulisha jina lake na kutuambia ametuletea nini kwenye maonyesho haya ya elimu.
Kwa jina naitwa Rehema, napatikana Dar es Salaam ndani ya hoteli ya Slipway. Kwa siku ya leo hapa nimewaletea vitu vya kacha ambavyo vitu vyenyewe navitengeneza mimi mwenyewe. Karibuni sana. Nimewaletea vinu vya mpingo vinavyotengenezwa kwa mti wetu wa mpingo, ni hivi hapa. Nimewaletea tray ambazo tunatengeneza sisi wenyewe kwa kutumia miti yetu ya mpingo, zikiwepo hizo hapa. Nimewaleteeni jewelry box zikipatikana kwa miti ya mpingo. Nimewaletea kwa vitu vingi sana, vitu vinavyotengenezwa kwa shanga, jewelry box unaweza ukahifadhia hereni, unaweza ukahifadhia vitu vingi vingi vingi. Karibuni na ni vizuri sana. Karibuni.
Hivi hata watoto wanaokwenda chuo vinawafaa. Pia wana mabegi ya mtindo mtindo ya kina mama, kama watoto wa kishule wa sasa, hata ili begi unaweza ukabeba kuendea shule. Hapa Mnazi Mmoja kwenye maonyesho ya TCU, sio mambo ya shule peke yake, sio mambo ya vyuo peke yake, sio mambo ya elimu peke yake, na mambo ya maisha ya kawaida. Pia bidhaa mbalimbali zinauzwa. Kama kwenye maonyesho ya kawaida mnaweza mkaona wajasiriamali wadogo wadogo, na hiki ni kipindi maalum cha wajasiriamali kwenye maonyesho ya elimu ya vyuo vikuu TCU Dar es Salaam.